Sema hiyo part.
Ulikuwa unamtaka. Juu
So kuna kitu nyinyi wawili mnajua.
Ni yeye alikuwa ananitaka lakini sikumkubali.
Eh.
Niko na message huyu mama akiniambia bwana yake amekufa. Alikuwa anataka nichukue hatua gani?
Unachanganya watu.
Ati bwana wangu alikufa.
Mimi nilikuandikia
Eh?
Wakati wenye ulikuwa unamuelezea siri
ukuje at least atupee pole.
Nikitaka
Na
zako za boma yako ulikuwa unataka
tusikie.
niliandikia watu wote washirika kwa
kufanya aje?
Sasa
kanisa.
Wewe.
unatumia kijana mdogo message.
Eh, mbona nitumia?
Si yeye peke yake. Hiyo message nilitumia everybody kwa kanisa.
Wewe wakati wenye ulikuwa unamwambia siri zako za boma ulikuwa unataka kusaidia aje?
Eh.
Na sasa mimi nilikukubali, nililala na wewe.
Ma'am.
Na wakati wenye ulikuwa unamueleza siri zako za boma venye mzee alikufa huko peke yako unaishi hapo.
Ngoja, nilikutolea.
Si ulikuwa unataka kusaidia kuishi?
Hapana, mimi sikumtumia message peke yake.
Sikiza, sikiza.
Kwa sababu hapa mambo ni mengi.
Nilienda kwake, najua kwake.
Si ukuje utoe soda. Eh.
Kitanda yake najua mpaka chini.
Sikia.
Mtoto
Sasa basi
Ya kitanda, si
wake najua.
msichana hapo.
unaona alimuingiza huko.
Mtoto wake namjua.
Kumaanisha kwanza ulikuwa unakuja na aka kakofia wewe.
Amesema nilikuwa naku.
Wapi?
Gani wewe?
Basi.
Hata hujaitupa aka kakofia.
Na si ndio? Kumbe anajua
Nini?
Alikuwa anatafuta sister yako mdogo kwa boma.
ulikuwa unaenda.
Umesikia nilikuwa nakuja?
Unasikia?
Huyu huyu huyu.
Umesikia
Kumbe haya.
Lakini ulikuwa unakuja
nilikuwa mimi
Unasikia kumbe alikuwa anaenda na hii kofia.
kwangu, ulikuwa unakuja kutafuta Rosi.
naweza Anajua alijulia kofia wapi?
Na si mimi nilikuwa nauliza Rosi, kwani huyu kijana anakuja kutafuta nini hapa?
Na si wewe ndio ulikuwa umemuita.
Nasema mimi mama sijui. Mimi.
Eh.
Mimi.
Wewe.
Mimi unaweza enda kwa mama mtu bila kuinvite?
Wewe mtu anaweza kuja kwa nyumba yako.
Wewe. Huyu mama yako alinitoka kanisa huyu. Mbona unaita mama yako?
Akakupeleka wapi?
Kwa nyumba yake.
Mfanye nini?
Mfanya nini?
Umeona unataka kujua kutoka hapo?
Anadanganya, huyu anadanganya huyu.
Masi na nataka kufuatilia mpaka penye mama yako
Eh?
Anadanganya.
anaenda na babako kwa kitanda.
Kwani nilitoa HK?
Sasa mnanibo hizi matabia mmetoka nazo wapi?
Ukae mpole. Wewe pia mdogo.
Huyu ni kitu tu amepanga na huyu mama, wachana na yeye.
Nilitoa wapi dada ya huyu?
Tumepanga leo hapa.
Nilitoa wapi dada ya huyu?
Si wewe ndio ulikuwa unakuja labda kumtafuta kwangu.
Ama labda huyu mama anataka mfanane.
Alikuwa anakuja kutafuta Rosi huyu kwa nyumba
Hapana, hapana.
Anataka mfanane kitabia.
yake.
Kwani mimi
Kuna kitu mama yako amesema. Hata alikuwa anakuja?
Alikuwa anakuja labda kwangu kutafuta msichana wangu mdogo.
Ulijua nani aliniita kwake?
So alikuwa anakuja.
Sasa mimi si rika yako, mimi
mtoto wako amezaliwa kama huyu
Nani aliniita kwake?
ningekukubali aje?
anakutongoza ndio sasa unaongea.
Ulikuwa unaenda kwake?
Unaweza enda kwa mtu bila kuinvite?
Na si labda sister yangu alikuinvite.
Mimi siwezi kuita. Ulikuwa na sister yako.
Hapana, na mbona
Mbona useme uongo?
Sister yake hakuwa mshirika kwa kanisa ya huyu.
babako na mama yako? Sikae kando kwanza.
Sasa wewe ulikuwa mshirika.
Sister ya Masi.
Sisi tulikuwa washirika na huyu.
Lakini nakuchanganya.
Kora.
Unanichanganya?
Mimi nasema ukweli. Sasa nakupatia akili usikii.
HK nimempatia pesa bure anaanza kunichanganya hapa.
Umempea pesa?
Eh.
Umempea pesa ngapi?
Eh?
Mimi nakusaidia usikii.
Hizi vitu unajua tumetoa wapi hizi?
Sikia huyu mama, sikia huyu
Eh?
Umempea pesa?
mama.
Hii imetolewa
Ah.
Umempea pesa?
YouTube.
Lakini wewe unajua wewe pia unapiga naweza kuua na hii kitu, acha kucheza wewe. Hey.
Niko na uchawi ndani.
Kama mtatuvunja, tumesema tuko hapa ndani.
Wewe unaweza chukua kitu alafu
Kwaje watu wa nguvu, watu wa power. So guys, tumepatana tena, mambo yanazidi kuchemka, yani mnashangaa. Alafu Masi, nilikuwa nimesahau kitu. Watu wamesema maombi yao wenye walikuwa wanasema utoe vitu kwa kichwa umetoa, wameshukuru sana.
Oh,
Wamesema you are smart.
thank you.
Yes. So watu wangu nawapenda sana. Subscribe, like, comment and share. Ni wakati tunapatana tena tuweze kusikia inakuwaje. Mambo vipi?
Poa sana.
Uko fine?
Mm.
Naona uko tu mambo yanaendelea kunyoka vizuri. Mambo wanazidi kujileta wenyewe.
Mm.
Mambo vipi?
Niko salama.
Uko fine?
Eh.
Nafurahi sana ulisimama na msichana yako kutoka siku ya kwanza mpaka siku ya leo, bado tunaendelea.
Bado nang'ang'ana tu na siwezi nikamwacha.
Alafu nilisikia asha kujenga kanyumba moja.
Bado naendelea. Ameshanipea nyumba moja.
That is nice.
Nashukuru.
Masi, hongera.
Mm. Ya, karibu.
Mambo vipi?
Niko fresh.
Mawazo ya nini kijana mdogo?
Mambo inaendelea ikiwa mbaya sana.
Umetena umenipigia simu kaniambia hutaki daktari. Shida yako ni gani?
Huyu Mungu wa kinyasa ameniambia ningoje kidogo atakuja. Sasa bado tunasubiri.
Na ameingia.
Eh?
Mungu wa kinyasa? Ama si wewe Mungu wa kinyasa? Wewe Mungu wako wako.
Mimi ni pastor.
Wewe ni pastor.
Mungu wako.
Sasa hizi ni nini mbeba?
Hizi. Hizi ni vitu yangu yenye huwa nafanyia huduma yangu kwa kanisa.
Unafanyia huduma. Sasa umekuja naye, umeona kanisa mahali hapa?
Kanisa. Mimi ndio kanisa.
Oh, wewe ndio kanisa.
Mimi ndio kanisa.
So shida ni gani?
Kwa hivyo shida? Wewe ukiona shida iko wapi?
Mimi sijui.
Sasa shida hakuna. Mahali penye niko hapa leo nimekuja na Mungu mwenye anasikia. Na leo maombi yangu inataka kufanya kazi hapa. Nitaregesha mali zangu zote. Hata za washirika wangu yote nitaregesha leo hii.
Uzau yangu wewe.
Natoa yote.
Eh?
Leo ukiona nimekuja huko niko mofa ya leo.
Leo ni mbaya. Leo ni mbaya HK.
Niko mofa ya.
Leo ni mbaya.
Leo Mungu wa kinyasa atakuja
Kuja hapa hapo ndani.
So Mungu ako hapo ndani ama?
Usijali.
Si ulisema umeweka masi hapa ndani tena unasema si ulisema umeweka masi hapa ndani?
Hapo kwa hii.
Oh.
Mimi mwenye nimekaa hapa si mimi.
Na leo mpaka wawe. Leo
Kwanza huyo mama ndiye anaenda wa kwanza. Tulisema huyo mama.
huyo mama ndio nilisema huyo mama ndio wa kwanza. Huyo mama ndio anatutatiza.
Huyo mama ndiye
Sasa mimi niko kwa ile ya kwanza. Niko kwa hiyo ya kwanza.
Huyu HK huyu mama ametusumbua.
Mama yupi?
Huyu mama ametusumbua ule. Amesimama kwa njia yetu yote, hata hiyo mali yeye amefanya tumepoteza yote. Na raundi hii huyu pastor anataka kumalizana na yeye once and for all. Masi ako hapa, huyo mama ako hapa. Lakini huyo mama ndio tunategemea, huyu mama ndio akienda mambo yetu itakuwa sawa.
Na Mungu wenu wako wapi sasa?
Anakuja amevaa kinyasa.
Sasa tumeweka damu ya
Vibuyu.
Eh?
Tumewekwa hapo ndani.
Unauliza hiyo ni maswali ya makliniki ya kuuliza mtu ati huyu mtoto anafanana na baba yake. Unauliza maswali gani hiyo? Unauliza maswali kama nini?
Mbona umejaa ngori?
Ako na hasira, umejaa ngori sana bana.
Acha
Leo ni kubaya.
Bwana yangu.
kuuliza maswali yenye haiko.
Unafurahia mali yako ikienda? Unataka kuwa anacheka hapa?
Wewe unafikiria nimekuja hapa kwa uzuri?
Mtu alikunyang'anya bwana, sahii anakuletea hasira.
Saa hii ananiletea hasira.
Kwa nini? Si ungekaa na huyo bwana ulikuwa unataka.
We, msinipange penye niko hapa.
Uchawi, hizi vitu ni za uchawi. Hizi vitu
Nataka kupanga pastor.
Hamtanipanga.
zimefanyika kwa uchawi.
Hamtaki pasta apangwe.
Leo hii
Huyu bado nilelea ama alibadilika HK?
lele
Unanitaka?
Eh?
atabadilisha saa ngapi?
Muongeleshe, muulize.
Wewe ulibadilika ama bado nilele?
Ndio unifanye nini?
Eh?
Ndio unifanye nini?
Tunataka kuconfirm. Kwani confirm, kwani shida iko wapi?
Kwani unamtaka?
Hey, leo nakuambia watu.
Tu confirm tu, kwani confirm ni eh?
Mama, tu confirm.
Muulize ndio huyu.
Huyu mama achana, mwambie huyu mama achane na hata
Huyu mama huyu.
Unatupigia kelele.
Wewe.
Unapiga tena hizo vitu.
Unaharibu fans wangu masikio.
Hapana.
Eh.
Huyu mama huyu.
Eh.
Huyu.
Eh.
leo lazima pastor afanye kazi yake.
Leo tuko na wewe. Wewe ndio tunataka kumalizana na wewe.
Eh?
Leo mambo yangu nimeleta hapa si ya mchezo.
Mchawi.
Eh.
Unapiga kelele.
Nataka kumalizana na yeye aje.
Na msipoanguka hapa chini leo, nitakuwa naomba Mungu mwenye nitakuwa naomba Mungu mwingine, sio yule mwenye naomba kinyasa.
Na usikue unapiga hapa kelele na hakuna kazi unafanya.
Wewe nimekuja niko mofaya bwana.
Utakula hedi wewe, utakula hedi.
Niko mofaya. Niko mofaya.
Huyu atakula hedi leo.
Leo tunarudisha zile mali zote.
Zisiporudi ni hedi unakula hapa leo.
Zote, zote.
Usidhanie leo ndugu yangu amenifuata. Leo niko peke yangu, naamua peke yangu hapa leo.
Kwanza hata nyinyi mliniachia maombi mpaka nikaenda kufunga peke yangu kwa mlima na niliwaambia twende wote.
Mali gani anaongelelea?
Ha?
Hiyo mlima yako
Yaani which means mimi ndio na fight kwa mali yenu. Nyinyi muko tu mmengoja ndiye pastor
ulikuwa
Si wewe ndio pastor.
ataturudishia mali.
unataka kutumaliza wewe kwa hiyo mlima.
Ai, wewe.
Mimi siwezi enda kwa hiyo mlima yako, wewe unataka kutumaliza wewe.
Pastor afanye mambo yake.
So okay, hebu fanya kitu umefanya. Tumekuja kufanya watu waanguke.
Leo maombi yenye nimekuja nayo hapa. Hebu acha niweke hivi vitu yangu chini kwanza.
Thank you.
Mwambie.
Juu unatupigia kelele.
Nataka kuambia HK.
Hiyo ni warning. Eh.
Leo maombi yenye nimekuja nayo hapa ni ya rasmi. Si ya kufanyia uza. Na msifikirie venye nimekuja hapa niko kwa uzuri, nimejaa ngori.
Mwambie.
Nimejaa ngori leo hii.
Na leo daktari hata waokoa.
Na leo daktari wenyu ule mwenye mnaonanga ati ndio mnaangukianga ule.
Hata waokoa leo.
Hamwezi. Hamtaweza leo.
Una habari
Lazima hizo mali zetu hata hizo manyumba zote tunaregesha leo.
Wacha nikuone.
Hii vitu yenye iko hapa ndani msifikirie ni mchezo.
Aki unafanya naumwa na kichwa.
Si kama bado mambo bado.
Utaumwa, utaumwa. Bado penye iko hapo ndio inachemuka.
Ndio umeanza. Ndio
Nataka nikuone.
Mimi siwezi uma.
Nikuone ama nikuache.
Nione. On tu yenye watataka.
Ukijaribu kufanya kitu hapa ati unataka kuumiza sisi mtu yeyote hapa. Daktari will do something for you. Utajua amefanyia akiwa wapi.
Hey! Hey, hey.
Utajifanya utajikuna hapa.
Oh, leo hii.
Leo ni mbaya.
Leo hii.
Bro.
Leo ni mofaya.
Leo ni mbaya.
Leo ni mbaya.
Ulisema unataka daktari.
Leo ni mbaya.
Mbona leo na sio hizo na hizo siku zingine?
Leo ni mofaya.
Mbona uje?
Leo ni mofaya. Angalia mama yake venye amekaa.
Huyu mama yake
Mbona siku hiyo
Hey!
achana na yeye huyu.
ingine ilikuwa mbaya?
Leo huyu pastor leo amechange tactics. Ndio hata nilikuwa nataka kuwa daktari lakini nimechange mind.
Unajua mimi napenda kuona mtu kabla aumizwe.
We. We.
Sasa unaonya nani? Huyu amechange tactics sasa hii.
Unaonya nani? Mimi usinionye.
Eh.
Yaani bado pia wewe mtu mkubwa una
Nina Mungu wangu ananionya. Mimi
Wewe acha ujinga
manipulatiwa na
kabla kitu ifanyike Mungu anakuanga
wewe. Unaongelesha nani?
si wewe.
ameshaniambia.
Mali yangu lazima hiyo nyumba yangu lazima utarudisha.
Kwa hiyo hakuna mambo ya kunionya, acha Mungu wangu anionye. Mungu unanionya kwa nini?
Eh. Eh.
Wewe ukiona ni ngumu leta huyo daktari wako aniumize tuone leo akuje.
Ukijaribu imagine utaumizwa. Si lazima akuje hapa, atadili na wewe ukiwa na hizo vitu.
Akuje leo. Akuje.
Hatakuja hapa. Hatakuwa hapa huyo daktari.
Akuje aone.
Wewe fanya venye
Haya.
Leo ni mofaya.
unafanya.
Kwanza wewe.
Wewe fanya venye unafanya tuone.
Wewe ndio nataka nimalizane na wewe leo.
Mimi. Wewe ndio wa kwanza kuisha.
Wewe, wewe.
Jaribu, jaribu.
Wewe usibishane na pastor wewe.
Wewe ndio niko na wewe.
Ah, pasta mgani huyu mchawi?
Wewe mama unajua wewe.
Huyu ni mchawi, huyu ni hizi vitu ni za uchawi.
Huyu mtu amebadilisha anatembelea alafu
Huyu pia amekorogwa.
Sasa unaongea mingi.
anajidanganya na huyo daktari wao.
Eh.
Mimi hata nimeshatoa mpaka nyumba na mase
Huyo daktari wao ndio mchawi wa kwanza.
Eh.
Ha?
wanataka nini? Niko na nyumba ile ya kwanza.
Unajua huyu mama hata hana line.
Sahii hata kwanza huyu
Ile alikuwa ameweka kauchawi hapo.
Mtu tumbadilisha
analala wapi?
Sasa ni nyumba yangu.
mara moja. Huyu mama hana nguvu.
Unataka kulala na wewe, unataka kulala na yeye, huyu anauliza analala wapi, anataka kulala na yeye.
Wewe unataka kulala na nani?
Tunajua umezoea wanawake wewe, tunakujua. Huyu amezoea wanawake, unasikia anakuuliza
Nawapenda sana.
Sana.
unalala wapi ndio mlale na yeye.
Ati
Napenda sana.
Anataka ndio mlale na yeye.
unataka kujua penye mama yake analala?
Lakini sipendi wanawake wazee.
Si mahali analala.
Eh? Eh?
Sipendi wanawake wazee.
Kumbe venye wanasemanga nilele kweli nilele.
Kwani huyo ni ukweli mama, ni ukweli huyu ni
Unasikia venye anauliza?
Napenda wanawake wadogo.
lele.
Vile tu pia wewe unapenda
Na mbona unaniuliza penye nalala?
Na mbona mpaka huyo daktari hajakubadilisha na alisema sijui oh tuamini Mungu.
Huyo daktari alisema anakubadilisha kutoka kwa ulele na huyo mama ndiye amekuingiza na anakudanganya anakuleta kwa nini?
Eh? Eh.
Wewe ndio umemweka.
daktari kwanza
Wewe,
Unaona hizo vitu
ana focus na
wacha ujinga yenye
umeweka hapo.
kurudisha mali yangu.
Ati
Umeweka mase hapo ndani.
unafanyia watu hapa.
Kwanza arudishe
Wewe
Umemrushia hizo vitu.
mali yangu kwanza.
ujipange wewe.
Wewe ndio umemrushia hizo
wewe achana na wewe hii
Usipojipanga hii
vitu hapo.
achana nayo hii.
vitu hata usiongelee.
Eh.
Hujui bei ya hii kitu.
Eh.
Hata huwezi fika hii bei.
Hii
Unaona huyu mama, unaona venye anafanana hiyo macho.
Huwezi fika kwa hii bei.
Hauwezi fika bei yake.
Hii huwezi fika bei ya hii kitu wewe.
itulize pastor, itulize. Hmm?
Anajipanga
Unajua imetoka wapi hii?
Bei ya hii kitu inashinda hata hiyo nyumba
Unajua imetoka wapi hii?
Tunaweza kuwekea kibanda ya kuuza mboga uache kuhangaika ina hiyo nini yako.
Hiyo kibanda.
Kama unajua Sumbawanga wewe,
Wewe unajua hii kitu ni pesa ngapi?
Badala ya
usiwaambie hata.
Unajua hii kitu ni pesa ngapi?
kusaidia kupata mali.
Nyamaza.
Mbona isikusaidie?
Nyamaza.
Unaona hizi vitu sahi anaweza sema mvua inyeshe na inyeshe.
Nyamaza.
Na hatutaki hiyo ifike, hatutaki kufika hapo.
Sisi tunataka mvua, si ndio?
Hatutaki kufika hapo.
Hii ni imani ya wapi?
Hapa mpaka mtashangaa.
Sisi tunataka hiyo mvua.
Hatutaki kufika hapo.
Siambie inyeshe kidogo.
Unajua Sumbawanga ni wapi? Hatutaki kufika hapo.
Kwenda huko.
Inyeshe.
Mvua inaweza nyesha hapa.
Inyeshe.
Usifike hapo pastor.
Penye mnafikiria hapo.
Amechange tactics kabisa round hii.
Unajua ngori?
Akifunga macho, si ni uchawi yake.
Huyu anaongea nini huyu?
Ngori wewe.
Ameweka uchawi.
Kwani huyu uko na share kwa hiyo mali ya Mercy wewe ndio unaongea hivyo?
Na si ndio?
Yako hii alifanya ukaua bwana wako. Hii mdomo yako hii.
Waambie wewe ni mamangu.
Unaonaje mimi ndio mama ya Mercy.
Unasikia huyo mama anajigamba ati yeye ni mama Mercy.
Hii mdomo yake, hii mdomo yake ndio ilifanya kaua bwana. Unajua penye yako hapa hata hakuna kitu yenye
Na si uache huyo bwana rest in peace, unatupigia kelele na yeye kila Wachana na yeye rest in peace.
Bwana ndio venye anataka uwe Mercy.
Ama umekuja kumpiga vita kwani kuna mwanaume bado ako na yeye?
Huyu anataka ana mbinu ya kuua.
Anataka kuua Mercy.
Uzuri na wewe.
Chukua huyu juu unapenda wa vijana.
Wewe wacha mchezo wewe.
Wewe wacha mchezo
Wewe unaambia pastor nini wewe? Wewe umedhania kila venye unapenda wanawake kila mtu anapenda wana Eh?
Sasa nani pastor wenu?
Na mtoto wangu nitakuwa kichwa wangu.
Na brother yako si anampenda.
Nani huyo? Mambo ya brother yangu achana.
Which means hata wewe ni babangu.
Mambo ya brother yangu achana nazo.
Pia wewe ni babangu.
Baba yako tulianza kujuana na yeye lini? Na wewe daktari wako.
Udai kuambiwa ukweli, pia wewe ni babangu. Juu mamangu anapenda vijana wadogo.
Na kama mimi babako usinipatie hiyo mali.
Mali gani?
Eh? Usinipatie hiyo mali kama unasema mimi ni babako.
Nakupea mali.
Eh, yani kama mimi ni babako usinipatie mali.
Hiyo mali ushaona ni baba yako.
Unakulana na my step mom.
Wacha kuongea mambo ya kipuzi.
Mwenye amekuja kuniambia Hata tunafaa kufanya DNA hata labda si
Na wewe unapenda wanawake. DNA gani?
Dada hata si mama yako.
Kwanza hata huyu mama hana bwana. Bwana yake alikufa nitakana hata uchukue uishi na yeye.
Huyu.
Ama umesahau hiyo kitu.
Wewe usianze kuleta hiyo maneno saa hii.
Ingiza box
Wacha
Tupate venye tunawachora.
Kanisa moja
wachana na wachana hiyo ikifika wakati ikifika wakati wakati itafika.
Imeenda, imeenda. Sasa kaa mpole.
Wanataka kuuza mama yako.
Unaona huyu? Tumeshapata njia venye tunataka kupata hiyo.
Huyu lazima huyu
Kuingiza hiyo box. Ukishaingiza hiyo box unaweka yeye kwa nyumba, unamwambia kila mali ya mzee mpaka iandikwe kwa jina langu. Sasa mimi ndio kwenda kutoa pesa kwa bank.
Lakini si ulikuwa umesema utamalizana na yeye. Unajua wewe ueleweki.
Sasa wacha nikuambie.
HK.
Tumeshajaribu mbinu zangu mpaka tumepata sasa ukora.
Unajua
Wacha nikwambie, sikia. Nataka huyu mama.
Wewe unanichanganya.
Ati mbinu zake zimempea ukora.
HK Unanichanganya.
Mimi nasema ukweli. Sasa nakupatia
HK nimpatie pesa bure anaanza kunichanganya hapa.
Umempea pesa?
Eh.
Umempea pesa ngapi?
Mimi nakusaidia usi.
Hizi vitu unajua tumetoa wapi hizi?
Umempea Umempea
Eh?
Lakini wewe unajua wewe unapika naweza kuua na hii kitu, acha kucheza wewe.
Iko na uchawi ndani.
Kama mnatuvunja, tumesema tuko hapa ndani.
Kuua watu wewe. Hii kitu haitingishi na kila mtu.
HK. Tulisema kazi ni huyo huyo mama. Hii mambo ingine unaniambia sitaki kusikia.
Anakuambia uende umkatie.
Kati ya huyu mama.
Hapana.
Usikubali.
Sitaki hiyo mambo.
Huyu anatumia paka.
Wewe acha kuni advise, unani advise kama wewe ni.
Paka mweusi.
Mbona unamuongelesha hivyo ni kama mnajuana?
Ako na paka ndio.
Eh?
Mbona? By the way uko na anakuongelesha kama nani?
Unamuongelesha hivyo ni kama
Kwani anakujua?
Huyu anakuongelesha ni kama
Kwani anakujua? Mbona ana
Angalia hivyo. Kwani unanijua? Wewe
Mimi nataka acha sitaki kuongea hiyo kitu nataka kusema. Wewe na usinipeleke sana wewe.
sema.
Mnatumania na Mercy. Hebu sema.
Usinipeleke sana wewe.
Wewe sema.
Huyu mama nilikwambia hii mali.
Unajua huyu kijana?
HK na wewe nini unafuatilia hiyo mambo?
Alafu unajua HK ingekuwa mimi nimekaa hapa ningekuwa nimeshainua yeye na mguu mmoja nimekalisha.
Wewe wacha mambo mingi.
Yeye ndiye anasumbua watu hapa.
Mnafuatilia mambo hiyo mama ya nini? Tulikuwa tunasema
Anakuanga tu side moja side moja side moja.
unajua huyu Mercy shida yake ule daktari inaonekana amemwingisha hiyo mambo ya kutaka wanawake wenzake, kwa sababu nilisema huyu daktari, ndio maana naendelea kufuatilia huyu daktari, huyu pastor. Huyu pastor Eh?
You are a confused element. Yes.
Si mambo na confuse. Unajua lazima uangalie mali pande yako pia. Eh? Hauwezi una balance. Eh. Sasa tu Mungu wa kinyasa amenikonfirmia kutokana na hizi vitu wameshampatia tayari message hapa ndani. Na tunatafuta sasa mwenyewe akuje. Eh.
Na hiyo hasira uko nayo kwa huyu mama ni ya nini?
Kwa huyu mama ni gani? Hiyo ndio swali.
Huyu mama mwambie anyamaze kwa sababu nikienda saidi yake itakaa mbaya.
Sema, sema. Tuseme.
Kwani kuna kitu yenye hatujui ama?
Ati
Usiku ulitutembelea sisi ushago.
Kuna kitu yenye hatujui?
Hatukuoni.
HK ambie huyu mama achane na mimi.
Role ya simu pia ni simu.
Kwa sababu ni kitu naenda kusema hapa.
Motorola pia ni simu inasemekana.
Ati Motorola ya simu ni simu.
Motorola ya simu ni gani?
Hiyo ndio gani tena hiyo? Huyu mama ako maombi.
Gani?
Ongea ikutoke.
Mama sasa
Wacha pasta anaomba.
Anatukoroga.
simu ya huyo Mungu wenu inapigwa.
Ama ni kama Mungu wao anapigia yangu simu.
Na huyu Masi, unajua huyu Masi anajifanya yeye ni mjanja sana.
Anapiga simu. Na si ndio?
Na huyu mama, Huyu wewe unaona ananifinyia macho.
Ndio maana niko na mali.
Huyu mama sio mtu mzuri.
Mimi nimekufungia
Anakufinyia macho.
Unaona huyu mama ananifinyia macho.
Mimi hata simjui.
Eh?
Mimi nimekuona wapi we?
Unaona huyu mama ananifinyia macho huyu?
Mimi
Eh.
Roho wa
nimekuona wapi?
Eh?
Mungu ameniambia ya kwamba huyu mama kuna kitu anatembeanga nayo kwa mfuko.
Hebu sema hiyo kitu bana, I'm eager to know what has happened. Eh? Anakufinyia macho.
Mimi
Umemfinyia macho?
Akikuja hapa anachanganya nayo
nimekufinyia macho saa ngapi?
Unajua nikisema kitu mpaka huyu Masi, unajua huyu Masi huyu anajiona
watu.
Huyu kijana anakaa
akinipatia akirudisha ile nyumba yangu hiyo kitu naweza kusema.
Wewe, roho ya Mungu inaniambia kuna kitu
Sema kwanza alafu nitamwambia
Nani
unatembea nayo kwa mfuko
akupee.
arudishe nyumba yako?
Eh.
kuchanganya nayo watu akili wewe.
Sema kwanza.
Huyu ninamtetea na anaendelea kunipiga mdomo.
Nani unatetea nani?
Sema unanitetea nini?
Eh?
Mimi nakujua.
Unatetea nani?
Unanitetea
Huyu anaendelea kunyamazisha hiyo story na anaendelea kunipiga mdomo.
Huyu mama ako na mdomo na nilikwambia
we? Sema,
Anataka kujua
venye tunaweza zimisha yeye mdomo.
sema.
Huyu
Ni kazi rahisi.
Isikia huu pepo nyeusi.
niko na siri yake. Huyu niko na siri.
Bas, kumbe unajua hiyo. Sasa ngoja tu.
Wewe wachana na yeye, mambo yake bado.
Siri gani hiyo?
Mambo yake iko jikoni, mambo yake bado.
Siri gani?
We, dawa yake iko jikoni inachemuka.
Mambo yake nilikwambia huyu, nilikwambia mimi,
Wewe.
Wako na siri yako tena.
Nakwambia mpaka tutakutoboa.
niliwaambia mimi sio ndugu yangu,
Tutakutoboa.
Na si useme.
alinidanganya.
Sema.
Mimi ndafika ndaenda nyinyi mpaka mwisho.
Kazi yako ni rahisi. Hata tusipambane na Masi.
Mbona unaficha? Si
Eh?
Masi hana shida.
utoe.
Hadi?
Ngori ni ile.
Eh?
Oh.
Si ndio nilikwambia?
Masi hana shida. Ngori ni ile.
Oh, sasa mnataka kuniweka kwa box, kuniingiza kwa box.
Mama, huyu mama. Ati?
Mnataka kuniingiza kwa box
Ngori ni ile. Hey.
Box gani?
na mambo zenu. Vile huyu mama anafanyanga huyu.
Wewe uliingia box kitambo, si ati ndio unaingizwa. Box ulishaingia.
Pia wewe hata una
Woi, wewe
Sijaingia mimi, sijaingia.
msimamo bana.
ushaingia box.
Wacha kuargue na watu hawana msimamo.
Masi ni kitu kidogo
Au usibishane na hao.
Unajua kwa nini?
Ule mama ndio ngori.
Unaargue na hao kwa nini?
Juu unajua
Kwanza huyu anasema sijui ako na nguvu,
Huyu
unadanganya mtoto. Ule
amekuja sijui
pastor,
ndio amekomaa kiasi.
kuua nani. Na tena bado hana nguvu.
Na madawa zake.
Sasa ati
Sasa amebeba hizi
pastor,
amepata ukora.
vitu.
pastor, nataka wewe ufanye maombi yako.
Kwanza kama unajua hii vitu
Huyu mama ananipeleka mbali sana HK.
Imeniweka kwa
Mm.
Na mimi nataka kusema kitu ndasema hapa, huyu mama asipochunga ndasema.
Sema.
Eh?
Na si anataka useme, wewe si useme.
toboa.
Si useme
Eh?
Si useme unaficha nini?
tusikie. Kwani nini hatujasikia na nyinyi watu?
Either wewe ukubali mama yako ama niseme wewe pia na wewe.
Sema.
Sema.
Nikubali nani?
Eh?
Na si nimekubali mamangu.
Si mwambie ukubali ama niseme?
Toboa akubali, asipokubali
Eh. Ukubali mama yako eh. Huyu ni mama yako huyu.
siri inatobolewa.
Ama niseme?
Hey.
Sema,
Eh?
Basi usiseme.
unanyamaza nini? Si uongee.
Kaa na hiyo siri yako. Siwezi kubali huyo mwanamke.
Unakaa nayo ya nini?
HK.
Mm.
Huyu mama mimi namjua huyu.
Unanijulia wapi?
Mama huyu mama namjua.
Toboa siri.
Ulinijulia wapi?
Tulikwambia siri yake itatobolewa.
Ma.
Ulinijulia wapi?
Huyu mama
Inatobolewa leo hii.
Tulienda naye kanisa moja na
HK.
Nani?
huyu mama, lakini simjui vile.
Lakini huyu anasema unamjua.
Ni
Uwa.
Huyu mama
kitambo sana.
Kitambo ulikuwa unamjua.
Nilimjua.
Nilikwambia mambo yako kufunga yenye nilienda kufunga na
Kwa kanisa ya huyu mama yenye tulikuwa tunaenda akiwa tu kijana mdogo.
mbona ukuambia Masi?
niliwaambia naenda kufunga siku 3,
Huyu si ni kijana mdogo anakaa hata sister yangu.
Si ndio nakwambia alikuwa anaenda hii kanisa ya huyu.
mambo yako mpaka itakuja kwa meza. Mambo yake imekuja kwa meza.
Unajua
Hiyo kufunga yangu yenye nilikuwa nafunga.
Alikuwa anaenda kanisa ya huyu na tulikuwa pamoja.
But
Hapo ndio
HK.
hapo wasi alikuwa
nilimjua.
Nilikuambia mambo yake itatoka huku sikia.
mdogo.
Alikuwa mdogo, si saa hii, ni
Unasikia anasema nini?
Nilikuwa
kitambo sana.
Mm.
mdogo, unaweza fungua
Ni kitambo.
Na anasema ako na siri.
pasta kama wewe ni mdogo.
Si useme hiyo siri.
Hey.
Mali yangu imekuwa ikienda, lakini huyu mama nilikuwa nadhani atanisaidia.
Mm. Mm.
Mimi nakusaidia.
Kwa sababu nilikuwa na siri yake kubwa.
Yes.
Gani?
Na bado hiyo ni moja tu.
Ambia na
Hiyo
Si useme hiyo
usiseme yote.
ni moja tu tunajuana.
siri.
Usiseme yote.
Sema.
Eh? Hiyo ni moja
Wacha
Usiseme yote kwanza.
tu.
aseme. Wacha aseme.
Wacha tu aseme tu hiyo moja peke yake.
Hebu tuambie moja tuone.
Sema, sema yote. Sema moja.
Ujue mm.
Huyo mama hiyo ni moja tu kusema kwamba kwanza tunajuana.
Mm-hmm.
Hiyo ni kitu kubwa sana.
Bas.
Kujuana kiaje?
Usidhani sitaki kuenda in details ati mingi.
Kumbe anajidanganya tu hapa na tena alikuwa na
Kiaje na mimi nilikujua tu ukiwa kanisa yao mama ukiwa mdogo.
Eh. Si na huyu Masi na yeye mali yake
Kitambo sana, kitambo.
Mbona unapenda kurukaruka kwa watu?
itaenda. Asidhani huyu mama si ni mtu mzuri.
Mbona
Wa?
Bro,
Si huyu alikuwa
usimalizane na mtu
ongea
mshirika wako na
mmoja?
story ukimaliza.
tulikuwa naye mmoja.
Malizana kwanza na huyu mama.
Na
Na mimi
Ukiona umemalizana
ukuje kwa Masi.
nikatoka kanisa huko na nikaachana na yeye.
naye ukuja kwa Masi.
Yaani kuuliza tena ulikuwa unachukuana na washirika wangu kwa kanisa kisiri kama umejificha.
Ama hata ni mauongo wanajaribu kucreate hawa.
Eh, huyu sio mtu
Wewe hata
Ha?
mzuri.
unatumia madawa mbaya wewe.
Wewe nilikuambia venye naenda kufunga kwa mlima mambo yako mpaka itajulikana, na nilikuambia ulifikiria ni mchezo.
Wewe uko na mapepo. Wewe uko na mapepo. Gani? Wewe umefunga sasa.
Unajua umeanza kufunuliwa.
Na Mungu wako huyu wa kinyasa ndio umefunga naye.
Unajua imeanza kufunuliwa na nilikwambia Mungu wangu ni wa kinyasa vai longi.
Unajua HK, huyu mama anaongea sana na kazi yake pia yeye si kidogo.
Mm.
Si useme ni gani?
Huyu pia sio kidogo ati mnatembea na yeye.
Na msimuone ati ni Mkristo.
Gani? Nilikutolea manguo ndio isikuwe ni kidogo.
Unajua mimi nilikuwa
Nilikutolea nguo.
Alikutolea nguo.
Kwanza huyu mtu ni mchawi wa kisiri
Nilikutolea.
Alifanya nini?
huyu.
Hebu tuambie.
Ako na mairisi zenye anatembea nazo mpaka kwa
nilikuwa
Pia wewe
Wewe ndio
nguo yake huyu.
unaongea sana.
uko nazo hapo.
Wacha.
Wewe ndio uko nazo.
Hey.
unajua huyu alinitoa kwa kanisa.
Unaongea sana unatuchanganya.
Mdomo huko nao wewe pia ongee.
Pepo nyeusi.
Kwani wamekushona mdomo?
Eh?
Mimi sitaki kuargue na wewe.
Ongea.
Unasikia huyo mama yako wewe?
Sema.
Huyu mama yako alinitoa kwa kanisa huyu. Mbona unaita mama yako?
Akakupeleka wapi?
Kwa nyumba yake.
Mimi.
Mfanye nini?
Mfanya nini?
Umeona unataka kujua kutoka hapo?
Anadanganya. Huyu anadanganya huyu.
Masi na nataka kufuatilia mpaka penye mama yako
Eh?
Anadanganya.
anaenda na babako kwa kitanda.
Kwani nilitoa HK?
Sasa
Unakaa mpole. Wewe pia mdomo.
Huyu amepanga.
mnanibo hizi matabia mmetoka nazo wapi?
Huyu ni kitu tu amepanga na huyu mama, wachana na yeye.
Nilitoa wapi dada ya huyu?
Tumepanga leo wapi?
Nilitoa wapi dada ya huyu?
Wewe ndio ulikuwa unakuja labda Alikuwa anakuja kutafuta Rosi huyu kwa
Ama labda huyu mama anataka mfanane.
Hapana,
nyumba yako.
Anataka mfanane kitabia.
hapana. Kwani mimi nakaanga na mama yako?
Kuna kitu mama yako amesema. Hata alikuwa anakuja?
Alikuwa anakuja labda kwangu kutafuta msichana wangu mdogo.
So alikuwa anakuja.
Tulijua nani aliniita kwake?
Unaona mtoto wangu amezaliwa kama
Sasa mimi si rika yako, mimi
Nani aliniita kwake?
huyu mtu
ningekukubali aje?
Ulikuwa unaenda kwake?
anakutongoza ndio saa hii unaongea.
Unaweza enda kwa mtu bila kuinvite?
Na si labda sister yangu alikuinvite.
Mimi siwezi kuita. Ulikuwa na sister yako.
Hapana, na wewe mbona unaingilia mambo ya
Mbona useme uongo?
Sister yake hakuwa mshirika kwa kanisa ya huyu.
baba yako na mama yako? Tukae kando kwanza.
Sasa wewe ulikuwa mshirika.
Sister ya Mase ama sister yako?
Sisi tulikuwa washirika na huyu.
Lakini ni
Hiyo
Huyu akaniinvite
kitambo sana.
Hata kama alikuwa hajazaliwa.
kwake.
wakati ulikuwa unatoshana aje?
Si kama vijana, mama ikwambia, ukiona mama amebalee kidogo na unasema ako na pesa, so lazima umfuate.
Oh.
Eh.
Kwanza alikuwa anadanganya watu na pesa yake, ndio kwa maana
Hiyo ni uongo. Mimi sikuwa na pesa, hiyo ni
Mom,
vijana pia walikuwa wanafuata yeye.
uongo. Sikuwa na pesa, hiyo ni uongo.
sema tu kweli, unajua mwili, sikiza kwanza.
Huyu
Unajua mwili inaweza kuwa ilikuwa inataka juu baba yetu alikufa.
hapana, ni uongo. Mi ona venye wanafanyiana. Unaona venye wanafungiana macho. Ni kitu amepanga.
So hii story ni ya uongo.
Huyu kijana ni uongo.
Sio ya uongo, yani mambo yenye anaongea ndio inanifurahisha, ndio
Alikuwa anakuja kutafuta sister yako. Masi.
HK, HK.
naambia huyu asikia.
Hata nimekumbuka vizuri sana.
Huyo mama amesema nilikuwa na
Kwanza ulikuwa unakuja na aka kakofia wewe.
Wapi?
Gani wewe?
Hata hujaitupa aka kakofia.
Basi. Na si ndio, kumbe amejua
Nini
Alikuwa anatafuta sister yako mdogo kwa boma.
ulikuwa unaenda.
Umesikia nilikuwa nakuja?
Unasikia?
Huyu.
Umesikia?
Kumbe haya,
Umesikia nilikuwa mimi
Lakini ulikuwa unakuja kwangu, ulikuwa unakuja kutafuta Rosi.
HK unasikia kumbe alikuwa anaenda na hii kofia.
Anajua alijulia kofia wapi?
Na si mimi nilikuwa nauliza Rosi, kwani huyu kijana anakuja kutafuta nini hapa?
Na si wewe ndio ulikuwa umemuita.
Anasema mimi mama sijui. Mimi.
Mimi
Eh.
Mimi.
Wewe.
unaweza enda kwa mama mtu bila kuinvite?
Kwani mtu anaweza kuja kwa nyumba yako bila kujua?
Unless kama alikuwa ananitongoza nikamkataa.
So alikuinvite alafu mkafanya nini?
Labda ulikuwa
Mlienda
Mlifanya nini?
unanitongoza nikakataa.
after umekuinvite mlienda mkafanya nini?
Mlifanya nini?
Nikafanya?
Sasa unataka kuingia in detail.
Si useme kama
Nilikwambia
Tunataka ukweli,
nilikubali ama nilikataa.
Sikia, nilikwambia kuna vitu
tunataka ukweli.
tusikie.
vingine nini itakushika, chira
Msikuwe hapa mnasema vitu za uongo.
Unajua
Juu una influensiwa na huyu mwanamke
itashika wewe.
Nilikukubali ama
mzee.
Hapana, sio hivyo.
nilikukataa? Kama
mnataka niseme ukweli, niliwaambia mimi naenda step
Sio hivyo. Hapo mimi siko.
sema, sema.
by step.
Step by step.
Sina leo tu ni kidogo. Unajua mmechukua nyumba yangu ya kwanza,
Leo ni pole pole tu. Alafu tumeficha mambo mengi
Wewe
mmechukua nyumba ya huyu.
sana.
umekuwa ukilala na wazee, imekusaidia na nini?
Mambo ya wazee wachana. Unajua unaongea, wewe unaongea na huyo ni mwizi.
Imekusaidia na nini? Juu unaitwa unakuja
Unajua huyo
Ni wewe.
unalala kwa watu.
Ngoja, nilikutolea manguo.
unaongea na huyo ni mwizi.
Na unataka aseme
Unasema nilikuita, nilikutolea.
Eh?
mbele ya watu alimtolea manguo.
Alikutolea nguo?
Nilikutolea nguo.
Hiyo ilikuwa siri yako na yeye,
Nilikutolea.
Mimi
hatutaki kujua.
Hapana, wacha, hakuna siri juu already ishaongelelewa.
Na ni ukweli ilikuwa siri yake na yeye, mbona wanaongelea?
Alikutolea nguo, sema kama alikutolea nguo.
Mbona wanaingilia?
Ama nilikukataa.
Hiyo ilikuwa siri yake na yeye,
Uliona nani?
Wewe ulikuwa.
Sasa unataka hata kuambia ati alinitolea nguo mbele
Uliona?
Acha tujue.
yake.
Aseme
Acha tujue.
Mtapata dhambi.
nilikutolea.
Dhambi gani?
mambo za ndani achana, mambo za ndani achana nazo.
Hakuna kitu tunaachana nayo
Sema
Mtakonda.
dhambi.
Mambo za ndani achana nazo.
Ukweli alikutolea nguo.
Kwanza we mama, kuna vitu zingine ifaa uongee
ama nilikuita.
Wewe Masi usipokuja saidi yangu, ubaki na mama.
penye mtoto hapo.
Mimi najua huyu mama. Si mimi nakwambia HK amesema ananijua anijui.
Huyu kijana ni mkora.
Ashainiona ama hajaniona?
Ndio kwa maana nasemanga
Alikuona kwa
Nilikuona ukiwa
mambo ingine haifai tuongelee penye
church, hivyo ndio amesema.
mdogo, ukiwa mdogo.
Nilienda kwake ama sikuenda kwake?
HK.
Ukiwa mdogo.
Wacha ni confirm.
Hujatuambia ulikuwa umeenda kufanya nini?
Ulienda kwake kufanya nini?
Ulienda kufanya nini kwa?
Mambo ingine ni mingi, unataka niseme details ya nini?
Unaona
Nimewambia mambo za ndani achana, lakini huyu mama
unatuchosha sana na uongo wewe.
Anatuchanganya.
Kuna vitu zingine sasa tunaongea mtoto hafai kukua.
Na mimi nataka kujua.
Oh.
Juu sasa mpaka mtoto anafika
Mtoto mgani?
Nani?
anauliza ati alikutolea nguo.
Mtoto mgani?
Sasa hiyo ni nini?
Nani ndio mtoto hapa?
Lazima niulize, lazima niulize.
Huyu ni mtoto.
ni mtoto wake.
Huyu ni mtoto.
Ni mtoto wake.
Ni mtoto wangu tena ni mtoto wa ule. Lakini kuna vitu zingine zenye sasa ikifika mahali pa kutoa nguo hapo, mtoto asikuwa hapo.
Sikatai.
Juu umezoea kutolea wanaume wadogo wadogo nguo.
Juu sasa wewe unaona vitu yenye mtoto
Sasa wewe umezoea
Hakuna, mimi ni mtu
anaingilia akiongea
kumtolea.
mkubwa.
ndani
Unadhani mimi
Mimi ni mtu mkubwa.
hazingi.
nilikutoaga?
Kwani nani ajui vile watu wanatoa nguo?
Hapana, hapana.
Tunataka kujua kama alikutolea nguo.
Hapana.
Mama, mimi nataka kujua
Nilikutolea.
Hapana.
ukweli.
Nilikutolea nguo.
Wewe
Si uongee ukweli.
Kwani kutoa nguo ni shida gani?
kutoa nguo ni shida gani?
Na pia pastor huwa anatoa.
Na sulitoa.
Eh?
Sulitoa.
Hebu sikia vile wanakuuliza.
Kutoa nguo ni shida gani? Pastor anatoa.
Nililala na wewe kwa kitanda.
Na si alitoa.
Juu sasa yeye anatoanga,
Eh.
Nililala na wewe.
unafaa kutoa pia wewe.
Kwani kutoa next nini inaendelea?
Si hata pastor anatoa.
Ngoja. Nililala na wewe kwa kitanda moja.
Haya.
Juu yeye anatoanga, sasa huyu anafaa
Kwa
Wewe wacha ujinga,
kutoa.
maombi, kwa maombi.
mama yako alitoa manguo, ulifikiria ni mimi peke yangu?
Hapana, juu yeye amekutolea pastor wewe, amekutolea nguo.
Ni maombi hiyo, kwa maombi, kwa
Wewe.
Sasa unasema mamangu pia
maombi.
Nakuuliza kwa kitanda
alikutolea nguo.
Na niliwaambia mpaka nitaomba hiyo mambo
nilikutolea.
Unaona?
Unajua
yangu yote.
Unaona?
uongo haiwezi
Nilikutolea kwa
Nikienda
kusaidia.
kitanda kama
Unaona HK?
uchafu venye mnataka.
nilikuita.
Ndugu yangu ananipigia.
Nanyi pia mpaka mtapakwa uchafu.
Ndugu yako anakupigia?
Eh?
Ndugu yako anapiga?
Ndugu yangu ananipigia hapa.
Anasema nini?
Anasema
Sana na yeye. Sasa kuja hapa saa hii kwa sababu itaharibika sana.
ngoja, nilikutolea manguo ama tulilala na wewe kwa kitanda?
Huyu mama alinipaka uchafu, akanipaka uchafu saa hii maombi yenye nilienda kwamba nilisema mpaka wewe kushika na imekushika.
Wewe unachukuaga tu vijana wadogo kwa kanisa.
Hii roho inataka pia celibacy kidogo.
Wewe.
Si ndio?
Lakini hiyo yake, huyu
Ambia huyu pia celibacy. Ambia mama yako pia celibacy.
Hakuna, hakuna.
atafuti roho, huyu atafuti roho yoyote.
Mimi si kulala na wewe kwa kitanda yangu ati nikupeleke kwa kitanda.
Huyo wako mwenye analala na watu.
Ati juu bwanangu amekufa nichukue kijana mdogo kama wewe.
Kwani umezeeka?
Hiyo ni ex. Ni se.
Mbona niliendea bwana yake amekufa?
Nimezeeka mpaka huku.
Hajazeeka, amezeeka,
Unajua?
Unadanganya, uongo,
Nimezeeka kama wewe huku.
amezeekea vijana wadogo.
uongo, uongo, uongo.
Wewe unasikia vile
Nimeshazeeka mpaka huku,
HK.
anaongelea?
siwezi lala na kijana mdogo.
Uongo. Uongo.
Siwezi lala na mtoto.
Uongo.
Mimi niko na message huyu mama akiniambia bwana yake amekufa.
Uongo.
Alikuwa anataka nichukue hatua gani?
Unadanganya watu.
Ati bwanangu alikufa.
Mimi
Mom.
Eh?
Wakati wenye ulikuwa unamuelezea siri
nilikuandikia ukuje at least atupee pole.
Nikitaka
Na
zako za
Na sasa mimi nilikukubali, nililala na
Mom.
Na wakati wenye ulikuwa unamueleza shiri zako za boma venye mzee alikufa huko peke yako unaishi hapo, si ulikuwa unataka kusaidia kuishi?
wewe. Ngoja, nilikutolea. Hapana, mimi sikumtumia message peke yake.
Sikiza, sikiza.
Next ulikuwa unataka
Ebu nikwambie.
Ngoja, ilikuwa maneno ya kanisa na lazima kila mshirika angejua.
mambo ya kanisa.
So message
Na sasa huyu unajua alikuwa mdogo hiyo time.
Mimi nilikuwa hiyo
ingepatikana kwa kila mtu.
Alafu mambo ya kanisa, alikuwa padri wa
age ya uanza kuniambia.
So mimi sijui kama ulipata message ama hukupata,
kukuja kuombea hapo ndani.
Wewe ndio
but najua
Alikuwa pastor wa kuombea
ulinitumia.
washirika wote walijua.
juu mimi ndio pastor
Alikuja.
So alikuja wapi?
naombeanga watu. Huyu alikuwa pastor ulikuwa umemuita kuja kuombea.
Na alikuwa anakuja juu ya Rosi.
Hata kuna video alinitumia HK.
Huyu ni mkora huyu.
HK nilikwambia watu wenye
Kuna video huyu alinitumia video huyu.
Mimi ni gani?
unalalianga hao watu huwa wako na ukora mingi, unafikiria na kudanganya.
Wako na ukora mingi hao.
Haya, nionyeshe hiyo video.
Unasikia? Wewe huwezi ita mtu kwa nyumba yako na sio pastor wa kuomba, hata alikuwa anakuja kumuelezea vitu ya kanisa kama nani?
Kama ni
Kama nani?
Alikuwa pastor ama padri wa kuombea.
mshirika ningewaita tu. Washirika si mimi nawaita.
Mbona ungekuja kunielezea kama mimi pastor nikuja
Na unajua hizo tabia.
Naita tu washirika.
nikuombea?
Hiyo mama yako sio mtu mzuri.
Huyu anajua hizo tabia sana.
Wewe, nyinyi mnapanga watu sana.
Unaona huyu kijana anapenda hiyo tabia.
Huyu mama ndiye analeta watu
Ni kama yeye alikuwa ananitaka, lakini mimi
Hapana, mimi
kwa
nilikatana
nilikuwa nakutaka jana,
sana
mambo yake.
nilikuwa mdogo. Mbona uliniambia bwana yako amekufa?
Sasa anaweka maneno juu.
Ulikuwa unataka nichukue hatua gani?
Wacha niulize swali kidogo.
Sema tu nilikukataa.
Mimi kuna statement.
Usiseme ati nilikuwa na haja na wewe.
Oh, alikuwa anakutaka?
Na nikamkataa.
Huyu mama anajua.
Mbona mjasema
Sasa
Wewe ndio ulikuwa
hiyo part?
mambo ya video.
unamtaka. Juu ni kijana mdogo, wewe
So kuna kitu nyinyi wawili
Ni yeye alikuwa
ndio ulikuwa
mnajua.
ananitaka lakini
Eh.
unageuza akili
Mimi
sikumkubali.
yake ili akae kwako.
nakwambia HK.
Nilimkataa ndiye akachukua Rosi.
Hai.
Akaanza kukatia Rosi.
Wewe ndio ulikuwa unamgeuza akili yake ili akae kwako. Wewe unafikiria sioni mambo yako?
Pasta naona kiroho. Pasta naona kiroho.
Kiroho gani?
Unajua mambo yako yote mimi naona mpaka ndani
Kuna I'm
Kiroho gani?
na kuona kila mahali.
interested in this story.
Mpaka kila mahali unaona, mpaka kwa matiti
Na kuona kila mahali na
Kuna
kila mahali.
kujua he.
kitu umesema eti alikuwa anakuja kuona Rosie, alafu kidogo umesema ulimwalika kwa mkutano ya kupea pole.
Good. Akuja kwa nyumba.
Na ni kitambo kama wa mzee wangu amekufa, sio saa hii. Na walikuwa watu wengi. Sio peke yake. Hakuwa yeye peke yake.
So, wengine pia walikuja.
Si ndio, sio yeye tu alikuja, walikuja watu wengi.
Sema mambo yao.
Na hapo baadaye sasa alikuwa ananitaka.
Hii ni ya nini sasa?
Huyu alikuwa ananikatia by the way. Akaniambia si bwana yako alikufa, unatakaje?
Aya, sikia, umesikia?
Mimi nikakataa story ya.
Story ya.
Sasa ndio nikaanza kuona anatembea na ule msichana wangu mdogo. Sasa ni wapi mimi nilitembea naye? Ni wapi?
Jibu hiyo swali. Atasema so mna
Alikuwa ananiambia sijui anakuja kutoa nini, ati mzee akikufa sijui watu wanatoanga nini.
Alikuja
Lakini mimi nilikataa.
akiwa kijana mdogo alikuwa anajua hizo vitu.
Si mimi hizi vitu zinakuja kutolewa.
Muulize, nilikwambia mimi huyu mama ni mkora na nilikuwa na mambo ni mingi.
Mkora.
Bado sijatoboa.
Ulikuja bado ukaenda na huyu msichana wangu ukakuwa urafiki na yeye.
kwani ako na miaka ngapi sasa?
Sasa wapi tena alienda na msichana wako?
Huyu ni kijana mdogo sana huyu. Alikuwa msichana mdogo 18 years.
Alinialika aje na mimi nilikuwa mdogo. Mimi naweza jipeleka, unaweza jipeleka kwa nyumba.
18 years na nilikuwa 30 something.
Ati 30 something na ulikuwa
Kwani hiyo ni
Nilikuwa 36 na nilikuwa na Rosi alikuwa na 18.
umezaa na huyu mama. Mama,
unajua?
18 na ulikuwa that
huyu mama.
Huyu alikuwa 18 na mimi 36.
oh.
Sasa
Oh.
Hapana.
nitatembeaje na kijana mdogo kama hivyo?
Wewe unadanganya wakati wenye tumekuanga na huyu mshirika wako kwa nini wewe 16 unadanganya bwana.
Alikuwa hiyo age. Unaona sasa menya anakoroga maneno.
Wewe wacha ukora, ambia watu ukweli.
We na we mwenye
Ambia watu ukweli wewe mama.
Ulijulia miaka wapi?
Wacha kufanya ukora wako, ongea ukweli.
Ulijulia miaka wapi wewe?
Ongea ukweli. Ongea ukweli, wacha
Ongea ukweli wewe.
Mimi nilikukataa, wacha kudanganya.
kusema uongo. Ulikataa nini?
Unani
Aliniambia kuna vitu ina mimi unajua mimi si kabila yenu. Aliniambia tu kuna vitu sijui msia akikufa, sijui inakuja kutolewa, ati nikilala na yeye kitanda moja yenye ulikuwa unalala na mzee, nitatoa hizo.
mtu bwanake bwanako akikufa.
Mimi nikamwambia mimi nimeokoka na sitaki hiyo maneno.
Huyu mama,
Uliokoka kila mahali.
Akaanza tena kufuata huyu msichana wangu mdogo.
Uliokoka mpaka kila mahali.
Kila mahali, kila mahali.
Wewe wacha
Niliokoka kila mahali.
huyu mama
uzembe yenye uko nayo ni mingi.
Sasa wewe hujaokoka hapo chini.
Wacha nikuambie mama,
Wewe
Wewe
wacha nikuambie, ongea
hapo chini kwako hujaokoka.
wewe
ukweli, ongea ukweli.
Yeye
hajaokoka.
Wacha ukora.
ameokoka wapi?
Ongea ukweli.
Ameokoka
Hajaokoka huyu.
Huyu kijana wakati wenye alikuwa anakuja kwako amekuwa mtu mzima.
ameokoka kuanzia kwa shingo.
Mpaka hapa katikati.
Hakukuja kuokoka kama ni mtoto.
Mimi nimeokoka kila mahali. Mimi nimeokoka kila mahali.
Umesikia? Kwa hivyo sema tu ukweli, wacha kusema uongo.
Mimi
Mimi hakuna kitu unaweza
Wewe mwenyewe ndio ulitoa
sikukubali mambo ya huyu
nifanyia.
mimi story yako.
kijana na
Hizi vitu zenu,
Huyu
singekubali kama wewe
hii ni
kijana alikuja
nilikudanganya.
panganga tu.
akanielezea kila kitu. Na akaniambia mambo yako yote, hata venye ulimwambia kwako aliniambia.
Si useme hiyo yenye amekwambia.
Ni kwa vile sikutaka kufuatilia mambo yako.
Aje, nikamwambia aje.
Na nikakuja nikaongea na yeye kando ya tendi nikazimisha mambo yake.
Acha uongo wewe. Huyu mama ni muongo.
Lakini wewe ulikatia, hata si yeye alikukatia, wewe ndio ulikatia kijana.
Ona zile takataka anatuwekea hapa macho. Ona matakataka yenye anatuwekea.
Na kuambia we mama, hii kitu itakulaani.
Hakuna kitu mimi.
Unaona hii vitu yenye nashika hii?
ikivunjika hii
Unilaani na nini?
Hii vitu
ikivunjika,
Unilaani na hutaniweza,
itakulaani wewe.
hii ikivunjika utakufa.
hutaniweza.
Na hujui bei ya hii kitu.
Hata munifagie. Ona kama unaamua kwenda anataka kwenda kupigiwa, aseme nililala na huyu.
Wacha nikuambie huyu kijana wewe ndio ulikuwa unatongoza yeye, hata yeye hakutongoza. Wewe ndio ulitongoza huyu kijana.
Huyu alinitongoza nikamwambia sitaki hizo story.
Sasa huyo anafanya nini?
Sijui anakunywa damu gani.
Sasa kitu yenye anafanya, fanya ukijua yeye pia.
Anaambiwa afanye hivyo.
Gani?
Hai.
Anakunywa maji.
Anakunywa damu.
Wewe usifikiria ni mchezo.
Ndiye akiongea nisikie.
Anakukunywa.
Anikunywe.
Mimi sikutaki bro.
Amuta nikunywe.
Hii mambo yenu ni ngumu. Watu wangu mnaona aje?
HK, mimi nilishasema kitu nimesema na nimekuambia mambo ni mingi kwa sababu nyumba yangu sasa imeenda.
Sana.
Sasa wateja wanatoka kwa hizo nyumba zingine na ndio maana mama amenisukuma sababu ya kierere yake. Ndio nimeamua kusema na hiyo ni kidogo tu nimesema, nimegusia.
Sema siri tena kesho.
Kelele gani?
Na tutatoboa yote.
Toboa, si mutoboe.
Tutatoboa yote.
Hiyo
Hakuna yenye tutaficha raundi
Mtoboe.
So nikuulize, mimi nataka kujua
hii. Si mnataka tutatoa yote.
Toboa. Acha atoboe.
Kwanza hata kuna mwingine atakuja kutobolea yote mpaka utashangaa.
nataka kujua
Mgani?
Wewe tutakuanika juu.
Wewe tu.
Sawa, wacha wakuje, nimeamua.
Na sahi, wacha niwaambie, msishughulike na Mercy, tushughulike na huyu mama.
Si ni kwamba huyu mama ndio unafaa tudili na yeye wa kwanza.
Unajua nilienda nikakaa chini mpaka nikaomba kwa mlima na nikajua huyu mama ndio shida.
Mama ndio shida. Na huyo mama sio mzuri.
Huyu mama ndio shida.
Na sio mzuri huyo mama.
Huyu mama ndio shida.
Huyu ndio tutadili na yeye wa kwanza.
Wewe ni kama karatasi tu kwangu hivi.
Karatasi?
Wewe ndio nitakupeperusha. Wewe.
HK, niko na siri za huyu mama mingi sana. Unaona huyu?
Siko hapa ndani, simutoe.
Hujui.
Nilienda kwake, najua kwake. Kitanda yake najua mpaka chini. Mtoto wake najua.
Kitanda, si unaona alimuingiza.
Mtoto wake namjua.
Alimuingiza mpaka chini ya kitanda.
Najua kila kitu.
Watu wangu, ningeomba mtume message hapo comment section.
Hapo Mercy unaona amenyamaza tu.
Mtuambie.
Nafaa kusema nini?
Watu wangu, nataka kuona comment section venye mnasema, kwa sababu hapa mambo ni mengi. Hii ni mnataka kutukoroga, si ndio? Watu wangu nawapenda sana. Subscribe, like, comment and share. Hawa wameamua ni kutoboleana na kufanya mambo ambayo ni ya kiajabu ajabu. Anyways, Daktari Mwanga is on the way coming. Is loading. Is typing while deleting and finally he will type. Na mambo itachemka hata zaidi. Daktari amesema kuna makubwa, lakini bado makubwa yanazidi kujitokeza tu. Yaani daktari anafanya kazi kutoka mahali penye yuko. Watu wangu nawapenda sana. Subscribe, like, comment and share. Tupatane in the next video tuweze kujua inakuaje, maana hapa mambo yanazidi kuchemka. Bye bye.